Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Wizara ya Fedha na Mipango, nirudie lile lile nilolisema wakati tunaapisha mawaziri, masuala ya mifumo ya makusanyo na matumizi ya fedha yakaangaliwe upya, yakaangaliwe upya. Na tuangalie sasa ile mifumo tofauti tofauti, kama ilivyosema kwamba serikali iwe na uniformity. Tujue serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mifumo yetu ya kukusanya na matumizi ya fedha ni haya. Jengine, miradi ya vipaumbele. Tuna urithi mikononi kwetu ndugu zangu, aliotuachia rais, marehemu rais wetu. Ametuachia miradi mikubwa miwili, lakini na miradi mingine ya mkakati ipo inaendelea. Ule ni urithi wetu. Na wanasema ukifanya vibaya kwenye urithi, Mungu anakulani. Au aliyekuachia urithi hana radhi na wewe, na Mungu hatakuwa na wewe. Naomba sana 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 twende tukasimamie miradi hii ya kimkakati. Kumekuwa na ucheleweshaji wa malipo, wakati mwingine kwa makusudi tu, na mikataba mingi ya miradi hii kuna kipengele kinasema unapochelewesha malipo kwa miezi kadhaa, malipo yale yanakuwa na riba. Miradi yetu inakuwa ya gharama kubwa sana kutokana na jambo moja tu, ucheleweshaji wa malipo. Nashangaa ucheleweshaji unatokea wapi? Mimi nadhani kule kuchelewesha malipo ni mradi wa watu, ili riba inapopatikana basi maneno yanafanywa hapo juu, kwa sababu anayewekeza mkandarasi hana haja na riba yako, anataka atekeleze, analeta certificate, unamlipa, mnaendelea. Wewe unapochelewesha, kwa sababu kama unajua kuna mradi unatekelezwa na kipindi hiki anatakiwa mkandarasi alete certificate, bila shaka kuna fungu umeshalitenga. Sasa unapochelewesha kwa makusudi ili tu malipo yale yatengeneze riba kwa serikali, sikuelewi. Ni kuongeza gharama za miradi, lakini pia ni ucheleweshaji wa kazi kwa mkandarasi. Watu wa fedha, kuna katibu mkuu mpya Tutuba, ulikuweko pale, umetoka umekwenda Mwanza, nimekurudisha pale, unapajua nje ndani fedha palivyo, nenda kasimamie. Lakini Kazungu pia, yuko wapi Kazungu? Ulikuwa pale umetoka, nimekurudisha, kasimamieni na wenzenu mtakao wakuta hapo, mkasimamie miradi iende vizuri, kuwe na discipline. Fedha za maendeleo zitengwe za maendeleo, maendeleo yaende, na nyingine zitakwenda kwa utaratibu uliopo. Kuna fedha zinazoombwa za miradi, na heshimu concern ya kwamba kama kuna bilateral huko zimezungumzwa, zimeombwa fedha na zimekuja nchini, lazima zipite wizarani pale zikaangaliwe matumizi na nini na nini, na kwamba Wizara ya Fedha nao wawemo katika mazungumzo na wasaini. Lakini kuna fedha ambazo ziliombwa kabla utaratibu huu haujawekwa, lakini zimelala pale Wizara ya Fedha, ruhusa haitoki kwamba hizo fedha sasa ziingie nchini na zitumike kwenye miradi. Amuweni, fanyeni maamuzi. Kama mmepitisha utaratibu na kuna mambo yalifanywa kabla, waachieni waende, wasimamieni tu kwenye matumizi ya hizo fedha. Unazikalia iwe nini? Anayetaka kuleta anaomba, jamani fedha vipi, ije isije, mmekaa tu makaratasi yatoke, mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizame. Na naposema naomba, si kwa udhalili, si kwa udhalili. Ni lugha tunatumia, ni lugha ya kimama. Kwa Naomba kayatizameni haya ninayosema. Wizara ya Mambo ya Nje. Wizara ya Mambo ya Nje nimeweka mama shupavu, mama madhubuti anayejua wizara nje ndani. Lakini kuna katibu mkuu anayejua wizara vizuri. Najua umeshakaa nje kutuwakilisha kwa sana tu katika portfolio mbalimbali, na leo uko katibu mkuu. Lakini katibu mkuu nitakusaidia kazi moja hii ya uchifu wa protocol. Naomba tukae tusaidiane, tutafute chief of protocol ili ujikite kwenye kazi yako sasa. Lakini niseme kwamba mna kazi kubwa ya kwenda kukuza mahusiano na mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Waziri, wewe hodari sana kwenye hili, na ndio maana nikaona nikurudishe. Wanakusikiliza sana na umeshafanya nao kazi sana. Kwa hiyo naomba twende tukaweke mahusiano mazuri na mataifa ya nje. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kufika haraka nenda na nani? Peke yako. Nenda peke yako, sio? Na ukitaka kufika vipi uende na wenzio. Ukitaka kufika mbali uende na wenzio. Lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini sasa unafika haraka, je, unafika na lengo lile ulikusudia? Hatutaki kwenda peke yetu. Twende na wenzetu. Naomba karekebisheni hayo. Wizara ya Mambo ya Nje, mnafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mnajua kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili za muungano. Naomba mind zikae hivyo kwamba nyinyi mpo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pande zote za muungano. Na hili ni kwa mawaziri na makatibu wakuu wote, kwa sababu viapo vyenu hapa nilikuwa nawasikiliza, nitakuwa mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa setup yetu kuna serikali mbili tofauti, lakini unatakiwa kuwajibika kuhakikisha pande zote zina mambo yanakwenda vizuri. Na ni simple tu kwamba upande wa pili shirikiana na yule aliyeko kwenye sekta kama yako wa upande wa pili ili muende vizuri. Hivyo tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.